Waliowekwa huru mbali na kuonewa.
People that are set free away from torture.
Hata kama mama alizaa nyumbani, alizaa watoto sita, wote hakukaa na baba.
Even though their mother gave birth at home, then gave birth to 6 children, and all without fathers.
Mimi nikiolewa au mimi nikioa, unatakiwa useme imeandikwa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya.
And they say, when I get married, or when I marry, you must say this. It is written, when a person is in Christ, they become a new creation. The old has passed away, and now everything is new.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake.
Those who receive him, he gave them the ability to become the children of God. Those who believe in his name.
Wewe ukiokoka sio wa baba yako.
Now when you are born again, you are not of your father.
Wewe ukiokoka sio wa ukoo wako.
When you're born again, you are not of your clan.
Wewe ukiokoka ni wa Yesu Kristo, ni wa Yesu Kristo.
When you're born again, you are of Jesus Christ. You are of Jesus Christ.
Historia ya baba yako haina uwezo wa kuharibu maisha yako.
The history of your father has no ability to destroy your life.
Historia ya baba yako haina uwezo wa kuharibu maisha yako.
The history of your father has no history to destroy your life.
Lazima upate raha, lazima upate raha.
You must get rest. You must get rest.
Natangaza unaenda kupata raha, natangaza unaenda kupata raha.
But I declare you receive rest. I declare rest.
Sema napokea, sema napokea,
Say I receive.